Tuelekee kaunti namba 26 ambapo walimu wakuu wa shule za umma katika kaunti ya Trans Nzoia wamedokeza kwamba watalazimika kufunga shule mapema muhula huu wa pili kutokana na ukosefu wa fedha. Wakizungumza wakati wa kupokea hundi za basari kutoka kwa mbunge wa Saboti Caleb Amisi, walimu hao wamesema wamekuwa wakikopa chakula na pesa za huduma nyingine za lazima ili shule ziendelee, lakini sasa hawana tena uwezo wa kuendesha shule bila ya fedha za serikali.
Matisi Friends 1.16. Yeah. Haya, sawa. Haya, St. Columban Secondary School. Asante. Yeah. So all these students,
What do you expect? What do you expect from the principal? Even if they are miracle workers, they have done miracles in the last 5 years, and I think they are almost feeding up. They are fed up. Like we are closing schools early this term simply because principals cannot afford to keep the students in class. So let the government just style up and release the money the way it is wanted, and the education will continue.
you can play with any other social aspect of citizens of Kenya, but you can never, never dangle and joke around with the education system of this country. The worst you can do is to bring back all the good things that Kibaki put in place, including the CDF that is now under threat.
Kutoka kaunti namba